Wamalize malipo. Unamalipia ujinga ama unalipia umbwa? My friend Jackson Mandago, hii Kenya sio ya mama ya wadosi wengine ambao wamekaa kwa kona. Na huyu Mandago ndiye anasema yeye ni senator. Unatetea kina nani? Kama wananchi walala oi, mtu ameuza shamba yake na akauza mali yake, alafu mtoto wake anakaa anakuwa na respiration kwa nyumba, ajua ataenda wapi? Alafu cha aibu, hao hao viongozi ndio wanachukua pesa wanaenda kusomesha na watoto wao. My friend, enough is enough. Kama unafikiri utaibia Wakalenjin ati hao ni Wakale wenu, hao ni Wakenya wenzetu kama sisi. Lazima hao Wakenya ambao wanatoka Uasin Gishu County wapate pesa zao, kama ni mali warudishiwe, kama ni shamba. Namaliza nikisema hivi, imefika wakati Mandago arudishe pesa ya wananchi ambao alikula katika Uasin Gishu County. Hatuwezi kaa katika Kenya ambayo governor anaibia wananchi na anachukua pesa zao, shamba zao, alafu anapeleka kusomesha watoto wake. Mali imefika. Mr. Jackson Mandago, the former governor wa Uasin Gishu, the senator wa Uasin Gishu County, my friend, hatutapimana hapo jinga Kenya. Hao wananchi wenye wako Uasin Gishu County ni Wakenya kama mimi, tutawatetea vilivyo. Ni naibu rais wa Jamhuri wa Kenya anatoka hiyo kaunti na amenyamazia. Alafu ule wa baba wameuza shamba zao, wameuza mali yao, alafu wanakaa na watoto kwa milango. Ati senator anakuja kuambia kizungu kenye haina miguu. Baada ana insist ya kwamba wamalize malipo. Unamalipia ujinga ama unalipia umbwa? My friend Jackson Mandago, hii Kenya sio ya mama ya wadosi wengine ambao wamekaa kwa kona. Na huyu Mandago ndiye anasema yeye ni senator. Unatetea kina nani? Kama wananchi walala oi, mtu ameuza shamba yake na akauza mali yake, alafu mtoto wake anakaa anakuwa na respiration kwa nyumba, ajua ataenda wapi? Alafu cha aibu, hao hao viongozi ndio wanachukua pesa wanaenda kusomesha na watoto wao. My friend, enough is enough. Kama unafikiri utaibia Wakalenjin ati hao ni Wakale wenu, hao ni Wakenya wenzetu kama sisi. Lazima hao Wakenya ambao wanatoka Uasin Gishu County wapate pesa zao, kama ni mali warudishiwe, kama ni shamba warudishiwe, na kama ni pesa ngapi, lazima hao wazazi wapewe pesa yao. Kuna ma university hapa Kenya, sio lazima waende Canada, na wamesema wanataka pesa zao. Rudishini hao wazazi pesa zao, hawataki kuwapeleka watoto tena Canada. Hii ni dhuluma, ugandamizaji. Ani msungu tulitoa msungu hapa Kenya, tumebaki ni wazungu weusi ambao wanafanya ni wejanja na tunaongea naye lugha moja. My friend Mr. Jackson Mandago, hii pesa unajua mahali ilikuwa na bwana Jonathan Bii, the current governor I mean, mahali imefika, mwache kupima Wakenya ambao wanatoka Uasin Gishu County ujinga. Ni aibu. Mzazi analia, mtoto analia, alafu baada wanakumba wanawaambia kwamba mkuje meeting. Kwani hiyo meeting ni ya mama zenu? Na watoto wenu wanasoma ma university kubwa kubwa, wako na biashara kubwa kubwa, alafu wale watoto walala oe, wanalala pale, wazazi wao wajua anapeleka watoto wapi, wanauza uji, wanauza sijui kitu gani, alafu nyinyi watoto wenu wako na pesa, alafu mnataka kuwapanga. My friend, lazima haki ya wananchi wa Uasin Gishu lazima wapewe. Hiyo ni lazima, tuna demand haki yao. Na mimi najiuliza watu kama CIDs ya Kenya, kwani wanafanya kazi gani? Pili, mambo ya sijui hii inaitwa hii tume ya kufanya uchunguzi, sijui uchunguzi sijui ya kufanya nini, EACC. EACC wanafanya kazi gani hapa Kenya? Uwezi jua hii pesa ilitolewa hapa na ikapelekwa kwa akaunti ya mtu fulani, na huyu mtu ndiye alikuwa amewithdraw pesa. Kwani kazi hii sisi ni kufanya kazi gani? My friend, mahali imefika, kama kuna mtu mkubwa ambaye alikuwa amekula, atabiki hiyo pesa. Na tunaambia Jackson Mandago, hii kabla tufike katikati hii mwezi wa 8, umake sure umerudishia hao wazazi pesa zao. Mwache ujinga. Hii ndio senator ni governor pia ujinga kiasi gani? Na mimi pia nalaumu hao wananchi. Huyu conman amekula pesa yenu kama ni governor. The same same huyu conman mnamrudisha. Saa hii anakuja kuita ma meeting. Meeting. Meeting ya kazi gani? Lazima wananchi wanatoka county Uasin Gishu wapewe haki zao. Na watoto wapewe haki zao. Hiyo tuna demand na tunataka Uasin Gishu County mudemand haki yenu. Mwenda kwa kuna pesa yenu na kuna uwezo ya kurudisha. Kama sio hivyo mchukue mali zao. Muuse mali ya Mandago. Mandago ache kutupima bangi. Hamuta kutokumua kwa mnatupima bangi hapa.
Alafu unasema na Deputy President Gachagua unasema unapenda kweli. Ambia pia Mandago kweli arudishe pesa ya wananchi. Mwache kutupia bangi. Na watu ya Central mtazidi kuaidiwa. Hadi kitu ya county government imefungua KCC. Alafu pia rais pia anakaa kujua magari ana campaign. My friend, endeleeni. Raila ndiyo agenda ya Ruto na Raila ndio maendeleo ya Ruto na Raila Odinga ndio manifesto ya UDA. Mtausiwa Raila Odinga na mtapata mmekamua ng'ombe yenye haina maziwa. Asanteni sana.